Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehema na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani huo ndio wasia Allah ametuhusia sisi na wasia huo mausiwa umma uliokuwa kabla yetu sisi. Ikiwa mada yangu kichwa chake kinasema huu ndio usalafia, na mara nyingi tukitoa mada zinazofungamana na usalafia huwa wale ambao kwamba ni masalafi wa sasa wadhania tunawakusudia wao, na tukiongea jambo lolote litakalowakwaza huwa wanadhania laiti ingekuwa wadhania tunawaongelea wao ingekuwa ni jambo lepesi, lakini wanageuza kibao na kusema mnaongelea masahaba vibaya. Kwa hiyo tuko na masahaba wa 2021. Sina makosa kusema hivi kwa sababu mwenye akili watosheka kwa dalili, na ndimi zao zinasema kwamba wao ni masahaba, pamoja na kuwa mutasema na wasingizia, lakini kabla sijaendelea kuzamia mada yangu nitawaulizeni swali. Mtu mmoja katika hao masalafi wanaojidai kwamba wao ni masalafi aliambiwa na shekhe wetu, nyinyi masalafi ni mafisi, nyinyi ni mafisi. Yeye akabadilisha kibao akasema, namuuliza mimi, kwa hiyo maswahaba ni mafisi? Haya maneno ya kufanya uelewe nini wewe? Nikisema kwamba wao wanajiita maswahaba nimekosea? Sijakosea. Mwingine ambiwa, mimi nakupatia challenge wewe, toa mwanafunzi wako third grade, first grade, mimi nitoe third grade. Ikageuzwa kibao, Sheikh Bahero yatoa challenge kwa Ahlu Sunna wal Jamaa, yatoa challenge kwa Ahlu Sunna wal Jamaa. Waislamu, fahamuni ya kuwa yoyote ambaye kwamba yuongelea masahaba masalafi vibaya, basi yuko na dosari katika dini yake. Na sisi tunamwomba Allah tabaraka wa taala, hatuwezi kufanya walichokifanya wao, lakini tunamwomba, hatujajaliwa kuwaona wao duniani, basi asitunyime neema ya kuwaona wao siku ya Kiyama tukiwa pamoja na wao peponi. Bila shaka, ili ufaulu katika dini hii ni lazima wafuate masahaba, na kufuata masahaba si kujipatia jina zuri salafi. Jina zuri halilazimishi matendo yako yawe mazuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam ashasema, sayatikum zamanun ummati tusammi al-khamra min ghairi ismiha, au kama qala alayhi salatu wassalam, itakuja zama umma wangu wanaita pombe kwa jina ambalo kwamba si la pombe, jina lingine tofauti, lakini pombe itabadilika hukumu yake kwa sababu impatiwa jina ya juice. Itakuwa vile vile ni haram, ni haram. Jina haibadilishi hukumu, hukumu itabakia pale pale. Na siku zote hata ujiite jina zuri, lakini kwa matendo yako ni mabaya, wewe utabakia ni mbaya hata kama umbeba jina zuri. Ndio utaona wengine wanaitwa Abubakar na Umar, lakini matendo yao ni mabaya mno. Na siku zote hata unang'ane vipi kuchanganya maji na mafuta, mafuta yatabakia juu tu, wala haiwezi kuchanganyika kama vile sukari utachanganya na maji, haiwezekani. Kwa hiyo Waislamu, mimi naongelea mada huu ni usalafi, nikikusudia ya kuwa swali ambalo kwamba tutakiwa tujiulize, kwa nini waliotangulia wamefaulu sisi twafeli? Kwa nini huu usalafi ambao kwamba umekuja kutenganisha Waislamu, umekuja kutia furqa baina ya Waislamu, umekuja kutia chuki baina ya Waislamu. Leo mtu atapishana na mwenzake asimsalimie, kwambie hii ndo manhaj. Na Ibn Taymiyyah amesema maneno mazuri, laiti hawa wanaojiita masalafi wangeyaelewa. Ibn Taymiyyah amesema la aiba Ala man adhhara manhaja salafi, hakuna aibu yoyote atakayedhihirisha manhaj ya kisalafi. Hii imekuja kudhihirisha manhaj ya kisalafi, si kudhihirisha jina. Sisi masalafi, sisi masalafi, si jina, matendo, tabia, nyenendo. Wallahi hakuna yoyote atakayeiga masahaba isipokuwa atapendwa na watu. Hakuna yoyote atakayeiga masahaba isipokuwa atamfanya muovu kuwa mwema. Hakuna yoyote ataiga masahaba isipokuwa muovu atatamani kuwa kama yeye. Lakini mbona leo imekosekana hii? Hatuongelei tabia nzuri kwa sisi wanafunzi, tuongelea tu tabia nzuri kwa mashekhe wanaojiita masalafi. Iko wapi tabia nzuri? Wale masahaba ridwanullahi alaihim, kilichowafanya wafaulu ni nini? Ni kwa sababu kila mmoja ilikuwa akiiona nafsi yake duni mbele ya mwenzake. Yaani walikuwa wako na sifa ya tawadhu, unyenyekevu. Kila mmoja ilikuwa mazingatio yake ni kuihesabu nafsi yake, kuangalia, je, mimi nimefaulu ama sijafaulu? Lakini leo mazingatio ya wengi ni kuhesabu wenzao, hizbi, mubtadi, fulani hivi vile. Tumevuka mipaka sana. Kabla ya kujitahidi kumhukumia mwenzako ni wa peponi ama wa motoni, kwanza jitahidi wewe uiokoe nafsi yako isiingizwe motoni. Kabla ya kumhukumia mwenzako ni wa peponi ama wa motoni, kwanza jitahidi wewe kuiokoa nafsi yako isiingie motoni. Waislamu, masahaba na watu wema walikuwa wakisifika na tawadhu. Ni nini maana ya tawadhu? Anasema Sheikh, an tamtalika al-imtiyaz wa tulzima ghurura an-nafsi bil-ihtiraz walau inda lahdhati ibtizaz. An tamtalika al-imtiyaz wa tulzima ghurura an-nafsi bil-ihtiraz walau inda lahdhati al-ibtizaz. Ni kuimiliki nafsi yako iwe na tabia nzuri na sifa nzuri, yani uwe na tabia nzuri. Pili ni kuizuia nafsi yako isiwe na ghurur na mijivuno na kujiona kwamba sisi ndo wa kusema, sio nyinyi, sisi ndo wa kufuatwa, sio nyinyi tuwafuate. La, yafaa mtu akiwa na tawadhu aifuate haki kwa mtu yoyote, hata kama ni adui wake, maadamu ni haki imesemwa, lazima ikubali. Ndio ukaona Mtume sallallahu alaihi wasallam, Iblis aliposema haki hakumwambia Abu Huraira huyu ni Iblis, alimwambia sadaqaka wa huwa kadhub, huyu amekwambia ukweli hali ya kuwa asili yake ni mwongo, lakini huu aliyokuambia ni nini? Ni ukweli. Lakini leo kwa sababu fulani ndo amesema haki na si katika pote letu, si katika chama chetu CCM, chama cha masalafi, yuwapingwa na kukejeliwa, na hali imefikia ya hatari sana, na mashekhe wetu ndo wamechangia hali ifikie pale ilipofika sasa, kwa sababu tatizo lilipokuwa dogo halikutafutiwa utatuzi. Saa hii tatizo limekuwa kubwa, ndo tumeanza kutafuta utatuzi. Zamani ilikuwa watu wakiitwa tu hizbi, mubtadi. Sasa hii imefikia wakati watu mtu anaitwa majina ya wanyama. Imefikia watu mtu amwishekhe amwita shekhe mwenzake mwizi yule, shekhe amwita mwenzake tapeli yule. Tuelekea wapi? Ikiwa kilemba kina matope, watarajia mguu ukoje? Ikiwa hali hii ndo hali ya mashehe, watarajia wanafunzi tutakuwa vipi? Asema walau inda lahdhati libtizaz, uizuie nafsi yako usio na ghurur na mijivuno, hata kama wakati ambao kwamba watu watakudharau wewe, usitoe ujeuri, iziwie nafsi yako. Eleweni ya kuwa tawadhu Ni sifa nzuri sana mtu akiwa nayo yopata natija ya kuwa na ikhlas. Na siku zote alama ya ikhlas ni mambo matatu. Ili wewe uwe na ikhlas kwa kitu unachofanya ni uwe na mambo matatu, kisha umuombe Allah tabaraka wa taala atakabali kile ulichokifanya. Jambo la kwanza, ujue ya kuwa kile kizuri unachokifanya haukifanyi kwa bidii yako, unakifanya ni rehma ya Allah na taufiki yake ukaweza kukifanya. Ukiwa na imani hii kwamba hii swala mimi naiswali ni taufiki ya Allah na rehma yake, hautawasimanga na kuwakejeli na kuwalaumu na kuwasema vibaya wale ambao kwamba hawaswali na kuwadharau. Waombee Mungu na wao pia waswali, na wewe muombe Allah kupe thabati na wewe uendelee kufanya ibada, bal muombe Allah atakabali ibada uliyoifanya, kwa sababu wenye hekima wanasema rubbama fataha Allahu laka baba al-amal wa aghlaqa alayka baba al-qabul wa rubbama ataka Allahu bidhanbi litatub fakana sababan lilwusul. Huenda Allah amekufungulia mlango wa kutenda amali, lakini amefunga mlango wa kutakabali amali unayoifanya. Kitu cha hatari zaidi mnajua ni nini? Huenda ikawa wafanya matendo mazuri na hayo matendo mazuri ndio sababu ya wewe kuingia motoni. Nikiwa haya ni maneno yangu utasema Muhammad Bahero umezidi, lakini haya ni maneno ya Said ibn Jubair. Said ibn Jubair anasema inna ar-rajula la ya'malu al-hasana yadkhulu biha an-nar wa inna ar-rajula la ya'malu as-sayyi'a yadkhulu biha al-janna. Mtu huenda akafanya matendo mazuri, hayo matendo yake mazuri yakamuingiza motoni, na mtu huenda akafanya matendo maovu, hayo matendo yake maovu yakamuingiza wapi? Peponi. Maulama wakitafsiri haya maneno wasema kwamba huyu anayetenda matendo mazuri kwanza anatoka ushuhuda wa yale mazuri anayoyafanya yeye, pili anawadharau wenzake kupitia yale mazuri anayoyafanya yeye, tatu anakuwa na ujubu kwa yale mazuri anayoyafanya yeye. Hiyo inazalisha natija yake kuingizwa motoni pamoja na mazuri yake. Ndio leo wapata mtu yasema kwa kinywa kipana, hatutaki mashehe wa muhadhara muhadhara na makongamano, tunataka mashehe wa kufundisha vitabu kama sisi. Tatizo si kufundisha, tatizo ni baraka unachokifundisha. Tatizo si kufundisha, tatizo ni natija gani inapatikana kwa kile unachokifundisha. Tofauti ya mtu kufundisha kwa kongamano na mtu kufundisha darasani, si wote hao wanafundisha? Lakini mushkila ni kuwa hao hawajakuwa mikia kwetu. Said ibn Jubair anasema mtu anaweza kufanya matendo mazuri na akaingizwa motoni na matendo yake mazuri. Si ajabu mwovu kuingizwa motoni kwa maovu yake, lakini ni ajabu mwema kuingizwa motoni pamoja na kuwa amefanya mema. Hilo ni jambo la ajabu. Na huyu wa pili, ya'malu sayyi'a yadkhulu biha aljanna, anafanya matendo mazuri kisha anaingia peponi, matendo maovu kisha yuingizwa peponi kwa matendo yake maovu aliyoyafanya. Maulama wasema huyu amefanya maovu kisha baadaye ikawa yuko na uoga kwa maovu aliyoyafanya, na yuamuadhimisha Mola wake kwa kuwa ameshafanya maovu, yuaomba Allah muhifadhi kwa adhabu yake, yuaogopa. Huku kuogopa kwake na kumwadhimisha Mola wake inasababisha yeye arehemewe na Mola wake aingie peponi pamoja na kuwa amefanya maovu. Mnajua hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao kwamba watu wawili, mmoja ilikuwa yofanya mema na mwingine yofanya maovu. Mwingine yofanya maovu, huyu mwema yoambia mwenzake, tosha, badilika, wacha kufanya maovu, wacha kufanya maovu. Huyu mwovu amwambia, ajuilta alayya raqiban khalli baini wa baina rabbi, hivi wewe umefanywa unichunguze chunguze, unifuatilie fuatilie, niache mimi na Mola wangu, usituingilie. Siku ya kwanza jamaa mwambia wacha maovu, huyu yamwambia ajuilta alayya raqiban khalli baini wa baina rabbi. Siku ya pili yamwambia hivyo hivyo, ajuilta alayya raqiban khalli baini wa baina rabbi. Siku Ya tatu yule jamaa akamwambia, wallahi wallahi lan yaghfira Allahu lak, na hapa Mungu Allah hatakusamehe wewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Allah anamhukumia huyu muovu aingie peponi na yule mwema aingie motoni. Kisha Allah asema, man dha alladhi yataalla alayya alla aghfira li fulani, ni nani ambao kwamba yuapa kwangu mimi nisiwe mimi ni mwenye kumsamehe fulani. Huyu ameingizwa peponi kwa kuwa alikuwa na dhana nzuri na rehema ya Mola wake. Na huenda ni moja katika mawili, ima yale madhambi ilikuwa akiyafanya ilikuwa akitubia siri baina yake na Mola wake, kisha baadaye nafsi inamghilibu, anarudia tena na anatubia tena. Na katika shurutu tauba imekuja alla an yazima alla yauda ilayhi, ni mtu kuazimia kutorudia madhambi. Haijakuja sharti ya tauba ni mtu asirudie yale madhambi aliyofanya, la, haiwezekani. Ni mtu aazimie kutorudia, lakini huenda nafsi ikamghilibu akarudia. Kule mtu kurudia yale madhambi haimaanishi kwamba tauba yake ya mwanzo aliyoifanya imekuwa batil na imeharibika, la, tauba yake ni sahihi. Na ukirudia tena madhambi ukatubia tena, biidhnillah tauba yako itakuwa sahihi. Ukirudia tena, kila unaporudia ukiwa wapata utamu wa kufanya madhambi, elewa ya kuwa utamu utakolea zaidi pindi utarudi kwa Mola wako muombe msamaha kwa madhambi uliyoyafanya. Sasa huyu ameingizwa motoni pamoja na mema yake, kwa sababu yeye yomkatiza mja akate tamaa na rehma ya Mola wake. Amemkatiza mja akate tamaa na rehma ya Mola wake, akamwambia wallahi lan yaghfira Allahu lak, Allah atakusamehe. Kwa hiyo ni vyema sisi wenyewe kwanza tuhesabu nafsi zetu, sisi tuwe na tawadhu mbele ya wenzetu, tusijione kwamba sisi ni bora, sisi ndo twafaa, sisi ndo twafaa tusikilizwe, sisi ndo tufundishe. Ni lazima tuyakariri, tuyaseme haya ili watu wajue ukweli. Ikiwa wao hawatabadilika, lakini wale ambao kwamba ni mikia yao wajue ukweli uko wapi. Nasikitika sana kwa baadhi ya vijana wenzetu kuwa wao ni kama vipofu, maskini ya Mungu. Tusiwe sisi ni waovu kushinda Makuraish. Masahaba leo tusema masahaba radhiyallahu anhum kwa sababu hawajakuwa kama sisi. Wangekuwa kama sisi wangekuwa radhiyallahu anhum. Pindi watu wanaingia Makka kufanya umra, kufanya hija, ilikuwa Makuraish wakisimama mlangoni, msimsikilize Muhammad, yeye ni kadhi, yeye ni kadhab, yeye ni sahir, yeye ni shair, yeye ni majnun, msimsikilize. Jiulizeni swali mimi na nyinyi, lau ingekuwa wale watu wameyasikiliza haya maneno wakakataa kumsikiliza Mtume Muhammad, wangeona wapi haki na wangeona wapi hidayah? Lakini walisema wacha tutamsikiliza tujue ukweli uko wapi, kisha Allah kawaongoza. Lakini leo wewe kijana ambao usimsikilize shekhe fulani, usimsikilize fulani, na wewe wasema he wallah. Ni kweli ni jambo la kusikitisha mtu kukuwekea hatamu na kamba shingoni ukawa kama mbwa apelekwa. Lakini hatari zaidi ni mtu kukuwekea hatamu katika akili yako, ikawa yeye kukwambia keti waketi, yeye kukwambia simama wasimama, yeye kukwambia nenda waenda. Hizi akili tumepewa tuzitumie. Waislamu, tawadhu iko kwa manabii kabla ya masahaba. Angalieni Yusuf alayhi salatu wassalam, ni nabii wa Allah, ni mtu mwema, lakini Yusuf alayhi salatu wassalam amwambia Allah, rabbi qad ataitani min almulki wa 'allamtani min ta'wili alahadithi fatira as-samawati wal ard anta waliyyi fi dunya wal akhirah tawaffani musliman wa alhiqni bis-salihin. Huyu Yusuf yaombwa akutanishwe na watu wema. Ni aula zaidi mimi na wewe tuombe dua hii. Ikiwa yeye yuombwa akutanishwe na watu wema, yeye ni nani?
Yeye mwenyewe ni mwema, ni katika mitume wa Allah watukufu bora, lakini bado yaonesha unyenyekevu wake na kusema wa alhiqni bisalihin, na nikutanishe mimi na watu wema. Ibrahim alayhi salatu wassalam, baba wa manabii, akiwa ardhi tukufu ya Makkatul Mukarrama, akiwa yutekeleza kitendo kizuri cha kujenga Al-Kaaba, lakini bado yuko na tawadhu, hana ujbu na kujivunia. Yofahamu ya kuwa yale yote anayoyafanya hayana faida kwake mpaka pale Mola wake atatakabali. Yosema Allah, wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawa'ida min albayt wa Ismail rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Baba wa manabii yosema rabbana taqabbal minna. Yuko ardhi tukufu ya Makka yosema rabbana taqabbal minna. Yutekeleza kitendo kizuri cha kujenga Al-Kaaba yosema rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Kwa nini sisi yale tunayoyafanya tayari yatupatie ghurur, tuone tushafanya basi sisi ndo bora zaidi, tuanze kudharau wengine? La, si hivyo Waislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam pia yeye amekuwa na tawadhu. Huyu Ibrahim, kabla tuingilie kwa Mtume Ibrahim, tawadhu yake pamoja na kuwa ni baba wa manabii, amekuja kuleta tauhid mpaka Mtume Muhammad waambiwa ittabi millata Ibrahim hanifa, lakini yomwomba Allah, yombia Mola wake wajunubni wa baniya an na'budu al-asnam, tuepushe sisi, niepushe mimi na watoto wangu tusiabudu masanamu. Hii ni namna gani yuko na tawadhu mpaka yoyofia nafsi yake. Wallahi, huenda leo wewe wajijua ni nani ukoje na yule muovu yukoje, lakini hujui kesho wewe utakuwa nani na yule atakuwa nani. Wa khairul a'mali khawatimuha. Mtume sallallahu alaihi wasallam mara nyingi ilikuwa akiwakataza masahaba pindi atakapoingia masahaba kumuinukia kwa kumtukuza na kumheshimu kila wakati. Mara nyingi ilikuwa akiwakataza msifanye hivyo. Siku miongoni mwa siku Mtume ameingia, masahaba wameinuka, wamesimama kumheshimu Mtume sallallahu alaihi wasallam, na miongoni mwao ni Hassan ibn Thabit, ameinuka akasimama. Mtume sallallahu alaihi wasallam akakwazika na kukasirika na lile, na ilikuwa Mtume akikasirika hajulikani kwa mdomo mchafu, la, yajulikana kwa uso wake vile unavyobadilika kuwa mwekundu. Lakini leo hawa wakikasirika waita watu wanyama, waita watu matapeli, waita watu waizi. Subhana malikul quddus. Wanamwiga mtume yupi hao? Mtume alipokasirika, Hassan ibn Thabit kawa kumfurahisha Mtume kwa sababu ashajua sasa hivi Mtume amekasirika, akatoa mashairi akasema, wukufi lilazizi alayya fardhun wa tarku alfardhi ma huwa mustaqimu ajibtu liman lahu aqlun wa fahmu yara hadha aljamala wala yaqumu. Anasema wukufi lilazizi alayya fardhun wa tarku alfardhi ma huwa mustaqimu ajibtu liman lahu aqlun wa fahmun yara hadha aljamala wala yaqumu. Anasema mimi kusimama kwa mtu mtakatifu mbora zaidi ni faradhi, na kuacha kitu cha faradhi si jambo la sawa. Nimeshangaa kwa mtu aliyopewa akili na ufahamu, anaona uzuri huu, uzuri unaopita maelezo. Khuliqta mubarra'an min kulli aibin kaannaka kad khuliqta kama tashau. Uzuri mzuri, yona uzuri namna huu, wala yakumu, kisha baadaye asisimame baada ya kuona uzuri wa namna hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposikia haya maneno alitabasamu, baada ya kukasirika akaweza kufurahika. Uislamu ni lazima sisi tuishi tukijitweza na tukiona nafsi zetu ni duni, tusio wajeuri. Pale wewe utakapoona unachokifanya ni kichache, bila shaka biidhnillah mbele ya Allah, Allah atakikuza. Wenye hekima wamesema Idha aradta an ya'dhuma mahasinuka 'inda an-nas fala tu'adhimhu fi 'aynayka, ukitaka wewe mambo yako mazuri yaonekane makubwa mbele ya watu, basi usiyafanye makubwa mbele ya macho yako, wewe yaone madogo na ni machache. Na hii ndio tabia ya masahaba ridwanullahi alayhim. Abu Huraira radhiyallahu anhu yuko katika sakaratul maut, danat minhu alhitfa, kifo kimemkaribia yuwafa, ikawa yuonekana yualia sana, yualia hatta ballat dumuuhu lihyatahu, mpaka machozi yake yamefanya ndevu zake ziroeke zitote kwa wingi wa maji ya machozi. Akaulizwa Abu Huraira, ma yubkik, wewe Abu Huraira, kitu gani cha kuuliza, mbona walia? Angalieni tawadhu ya masahaba. Abu Huraira akasema, abki lianna safara tawil wa zadi qalil, mimi nalia kwa sababu safari ni ndefu ninayoienda. Ni kweli lazima iwe ndefu, maisha duniani ni 60 mpaka 70, lakini mnajua maisha ya kaburini ni miaka mingapi? Nuhu ameishi miaka ya dawa peke yake 950, ya kuishi ni mingapi hatujui, 950. Na sasa hivi kutokea ingizwa kaburini mpaka sasa ni miaka mingapi imepita? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameishi miaka 63, sasa hivi yuko kaburini ni miaka mingapi? Kwa hiyo Abu Huraira asema safari ni ndefu na chakula cha safari yangu ni kichache. Ikiwa aliyoyafanya Abu Huraira ni machache, mimi na wewe ni kitu gani tumekifanya mpaka tuwadharau wenzetu, tujione kama ambaye pepo ni yetu, wengine hawana nafasi katika pepo? Watasema hawasemi hivyo, lakini lisanul hali afsahu min lisani almaqal. Kwa hiyo lazima turudi nyuma. Akamaliza Abu Huraira akasema, wa as'alu nafsi, naiuliza nafsi yangu mimi, almalaika allati satahbitu ilayya litukhrija ruhi hal satubashiruni biljanna am satubashiruni binnar. Najiuliza mimi, yule malaika atakayeteremka achukue roho yangu, je, atanipa bishara wewe Abu Huraira wa peponi ama wewe Abu Huraira ni wa motoni? Bado sijapata jibu ya hili swali, jibu ya haya maswali mawili, wa peponi au wa motoni. Hicho ndo chanifanya nilie sana. Kwa nini sisi tuko na ghurur, tuko na ujbu, twajivunia, twajiona tumeongoka? Sheikh, usifurahike kwa mazuri unayoyafanya mpaka siku ile utajua mazuri yako Mola wako ameyatakabali. Usifurahike kwa sababu huenda ukafanya mazuri kawa ni sababu ya wewe kuingizwa motoni. Fudail ibn Iyad anasema, fa innal mar'a qad yusalli wa huwa ya'si Allah fi salati, hakika mtu huenda ikawa yuwasali na hali ya kuwa anamwasi Allah tabaraka wa taala katika swala anayoiswali. Na wamesifika watu wema, Allah akawasifu akasema, walladhina yutuna ma atau wa qulubuhum wajila, wanafanya wanaoyafanya na nyoyo zao ziko na uoga. Je, wanazini? Wanaiba? Wanalewa? La. Mtume asema la, wanafanya mambo yote mazuri na nyoyo zao ziko na uoga. Je, haya mazuri tuliyoyafanya Mola wetu ameyatakabali ama hajayatakabali? Ndo alipoulizwa Ahmad ibn Hanbal na mtoto wake, ya abi mataraha, ewe babangu, ni lini tutafurahika? Ni lini tutakuwa na raha? Ahmad ibn Hanbal anajibu anasema, idha tarakna aljisra waraa dhuhurina maa awali khutwatin ila aljanna hina dhaka najidu raha, tukiwacha bridge ile wa in minkum illa wariduha sirat, bridge tukiwa tushaivuka twapiga hatua ya kwanza kuingia peponi, hapo ndipo tutapata raha. Lakini sasa hii hatuna raha kwa sababu hatujui tulichokifanya Allah amekitakabali ama hajakitakabali. Kwa nini tena tujivunie mbele ya wengine? Tuwanasihi, tuwaelekeze, kisha tumwombe Allah yale tunayoyafanya sisi ayatakabali, na hawa tunaowaona wameopotea Allah awaongoze na wao. Hilo ndo muhimu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum.
Fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Wal baraka. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Ndugu Waislamu, at-tawadhu ra'sul ilmi wat-takabbur ra'sul jahli. Kule mtu kuwa mutawadhi, hicho peke yake ni kichwa cha kuonesha huyu yuko na ilmu, na kule mtu kuwa mjeuri, hicho tayari inaonesha huyu ni mjinga. Tusishindwe sisi na kitagaa cha mti. Kitagaa cha mti kila kinapozidi kubeba matunda kinazidi kuonesha unyenyekevu, kwa sababu kinafanyaje? Kinainama. Na wewe ukizidi kuwa na ilmu, ukizidi kuiona haki, ukizidi kutekeleza ibada, kuwa na wewe mnyenyekevu, usiwe mjeuri. Mshairi anasema idha mtalaat kaffu llaimi min alghina tamayala i'jaban faqala ana ana lakin karimu lasli kalghusni kullama tahammala athmaran tawadaa wanhana. Anaeleza kwamba mtu mwovu akiwa na mapesa mengi anajivunia na kujifakhiri, ni nani kama mimi? Ghina ni utajiri. Kuna utajiri kuwa na pesa, kuna utajiri kuwa na ilmu, kuna utajiri kuwa na cheo. Yani mali ni kitu ambayo kwamba tamilu ilaihi nufus, nafsi inaipenda. Kama vile hapa mali ni kuwa na magari, wengine wanakuambia mali ni kuwa na ngamia, wengine wanakuambia mali ni kuwa na majumba. Kwa hiyo chochote kinachopendwa na nafsi, wewe ukiwa nacho katika mali usijione mimi ndo mimi, ana ana. Lakini mkarimu ni kama kitagaa cha mti, kila kinapozidi kubeba matunda mengi, tawadhaa wanhana, kinaonyesha unyenyekevu na kinakuwa chini, kimebeba matunda mengi. Angalieni tawadhu ya Al-Muzani rahimahullah ta'ala. Alienda kufanya haji na wenzake, kisha akasema law lam ahdhuri al-mawsima, law lam ahdhuri al-mawsima la rajawtu an yughfara lahum. Sikiani ya maneno, law lam ahdhuri al-mawsima la rajawtu an yughfara lahum. Lau mimi singehudhuria mausim, bi maana singehudhuria hija na wale Waislamu wengine tukahiji pamoja, lau mimi singehudhuria, basi ningekuwa na matarajio wale wasamehewe na Allah. Sasa yuahofia nafsi yake kwamba kuwepo kwake ndo huenda kumeziwia wale wasisamehewe. Waislamu, hii ni tawadhu kiasi gani? Ikiwa Imam Al-Muzani rahimahullah ta'ala anachukulia nafsi yake kwamba yeye ni mtu duni, ni mtu mwenye makosa mengi, mpaka kuwepo kwake na Waislamu wenzake katika hija huenda imechangia wale wasisamehewe. Mimi na wewe yafaa tujichukulie vipi? Tujifurishe kila tunayepitana naye njiani tumfura, hatusalimii, na hiyo ndio onekana sunna. Tuelekea wapi Sheikh? Tuzindukeni. Uislamu haukuja kujenga uadui. Uislamu haukuja kujenga farakano. Uislamu umekuja kujenga mapenzi. Uislamu umekuja kumfanya yule muovu wa jana awe mwema, adui wa jana awe kipenzi chako leo. Hii ndio Uislamu. Ibrahim ibn al-Adham rahimahullah ta'ala ilikuwa ameketi mahali, akaja Myahudi mmoja anamwambia Ibrahim ibn al-Adham, alihiyatuka khairun am dhailu kalbi, hivi wewe ndevu zako ni nzuri ama mkia wa mbwa wangu ndo mzuri? Huyu mtu akuuliza swali kama hili, ustara kutukana, yani hajaona sehemu ya kufananisha na ndevu zako ziliyoko usoni, na uso ndo sehemu takatifu ya binadamu, isipokuwa kuufananisha uso wako na kiungo kilichoko kwa makalio ya umbwa. Wacha kuuliza Kati ya hii na ipi sawa? Hata ikisemekana ndevu na mkia wa mbwa ziko sawa, tayari matusi. Hii iko usoni, hiyo iko makalioni, utafananisha vipi? Lakini angalieni masalafi wa kweli wamekuwaje, si wale wanaosema wa in aqabtum faaqibu bimithli ma uqibtum billah. Asema hizi ndevu zangu zikiwa ni sababu ya mimi kuingia peponi kwa kumfuata mtume wangu, falihiyatu khair, ndevu zangu ni nzuri kushinda mkia wa mbwa. Lakini ikiwa hizi ndevu zangu ndo sababu ya mimi kuingia motoni, falihiyatuka khairun fadhailu kalbika khairun min lihiyati, mkia wa mbwa wako ni bora kushinda ndevu zangu. Majibu mazuri, maneno laini matamu yakasababisha huyu jamaa aingie katika dini ya silimu. Huu ndo usalafi wa kubadilisha watu. Leo usalafi wetu unaojenga chuki baina yetu sisi Waislamu utamfanya Mkristo wa jana aslimu kwa tabia zetu mbovu. Muislamu kutana na Muislamu mwenzake amsalimii, lakini atakutana na Mkristo yomchekea na kumtabasamia na kumsalimia na kumkumbatia, alafu kwambia hii ndo manhaj. Si ndo Mtume alisema la tabda'u alyahuda wala nasara bisalam wa idha ra'aytumuhum fi at-tariqi fattaruhu ila adyaqihi. Si Mtume ndo amesema hivyo? Mbona leo mambo yamependuliwa? Zingatieni mengi zaidi nitayaeleza katika muhadhara. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arda anil khulafa'i al-arba'a Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an baqiyati sa'iri as-sahabati